Kwa jina naitwa Rajabu Habibu, ni mwenyekiti wa soko la ndizi, ni makamu mwenyekiti wa soko la ndizi, lakini pia ni mwenyekiti wa kitengo, kwa maana soko letu lina vitengo vitano. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa kitengo cha ndizi, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa soko. Labda uliniuliza mtangazaji, ni nini sasa kuhusiana na swala la mitaro? Kuhusiana na swala la mitaro ndilo lililosababisha kuonekana kama soko letu limekuwa chafu, kwa maana mkandarasi wa barabara alifunga ule mtaro ambao unapokea maji kutoka soko zima kuingia huku kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kulingana na hii hali ambayo unaiona hapa, namna ambavyo tumekubaliana na hawa mabwana wanaorekebisha mitaro ni kutuwekea matundu mawili makubwa yanayotoa maji kutoka ndani yanayofunika kwenye soko zima, yatokee hapa yaingie kwenye huu mtaro yaondoke. Huu ndio ule mtaro ambao wao waliuziba kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo shida yote ambayo unaiona imesababishwa na hapo, kwa maana yale maji soko zima hayana sehemu yoyote ambayo yanatakiwa yapite. Ni kweli kama unavyoona maji yamejaa, na yamejaa kimsingi kama nilivyokuonyesha pale. Wale wamefunga, na hii ndio mitaro ya maji ambayo yanatoka huko juu kuja huku. Haya ni maji ya nje. Baada ya kufunga haya yanaingia ndani sasa, hakuna sehemu yoyote ambayo yanatakiwa yapite. Kwa hiyo yanapitia hapo. Sasa hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu maji mengi yanatokea kwenye barabara kubwa ya Morogoro Road yanaingia humo. Kukosana na ile mitaro yanakuja yanazibwa hapa, yanaingia ndani ya soko. Kwa hiyo ukiingia ndani sokoni unakuta kama soko limekuwa chafu. Lakini mimi naamini kuwa hii ni adha ndogo kwa ajili ya kuupisha mradi mkubwa wa kitaifa. Na naamini baada ya siku kadhaa wakimaliza tu ujenzi tutakuwa tumerudi kwenye hali yetu ya kawaida. Kiukweli ukiangalia soko letu kama wanavyozungumza limekuwa chafu, sio kweli kuwa limekuwa chafu. Ukizingatia miaka ya nyuma tulikuwa lazima tutoke nje kipindi cha mvua kama hiki, lakini hakuna, mwaka huu mzima umeisha, hakuna mtu yeyote aliyetoa biashara kuweka nje. Hii ni kuona kwamba hali ya biashara na tope lilokuwepo ni tope la kawaida, sio taka kusema kuwa ni chafu. Hatuna uwezo wa kudhibiti sasa lile tope, lakini kiukweli hakuna mtu aliyeweza kutoa biashara yake aitoe nje eti kwa sababu soko chafu. Lakini kipindi cha nyuma kila mfanya biashara alikuwa nje kule anafanya biashara nje zile za jumla kwa ajili ya soko chafu. Shida ilikuwa ni hao wenzetu ambao wao wanahisi kuwa wakikaa humu barabarani basi watauza. Hawa ndio walioleta matatizo. Na hawa kimsingi sisi kama viongozi tulikuwa hatushughuliki nao, kwa maana sio watu wetu. Hawa tulikuwa tunasubiri agizo la serikali ndio wenye uwezo wa kutusaidia kuwatoa, na hata alivyokuja mkurugenzi baada ya kutoa taarifa hii na kusaidiana kutuma timu yake tusaidiane, kweli kama unavyoona barabara imekuwa wazi. Hawa wote ambao walikuwa wanafanya biashara nje sasa hivi wako ndani, hakuna shida. Yale maneno kwa ukiingia ndani wanataka 300,000, kama unavyojua binadamu hawakosi neno. Akikaa sehemu akiwa anapata riziki, akiona wewe unakwenda kumtoa ukamweke sehemu sahihi, anaamini kuwa unamuonea, atazusha neno ili amradi yaachwe. Lakini sasa hivi wote wako ndani na wanaendelea na biashara zao. Hizi gari ndogo zote unazoziona pamoja na maguta na vingine vyote ambavyo unaviona, sisi hatukusanyi hela, na tulizuiliwa na mkuu wa wilaya kwamba hizi gari zote zitoke tu, tusikusanye. Lakini manispaa ilikuwa inakusanya zote hizi ambazo unaziona. Sisi gari ambazo tunakusanya ni hizo kubwa unazoziona ambazo zimekuja na mizigo. Kwa hiyo shida yote ambayo unaiona ni ile fedha kidogo ambayo tunaipata kwa ajili ya kujikimu, tufanye hiki na hiki na hiki. Lakini hizi zote ambazo unaziona hatukusanyi hata shilingi 10, zinatoka tu mpaka huko nje zote. Lakini tuliomba, tumepeleka barua kwa ajili ya kuomba tukusanye ikiwezekana kwa ajili ya miundombinu, lakini mpaka leo hivi tunaongea majibu yake hayajapatikana. Sasa tunashindwa, na si huwezi kufanya hilo jambo bila kuomba.